Kocha mwa Ivory Coast atajwa Simba, wakati taarifa zikidai kwamba mabosi wa Simba wapo kwenye mchakato wa kumleta kocha mpya wa kukinoa kikosi hicho. Jina la Ibrahim Kamara, raia wa Ivory Coast, pia limetajwa. Kocha huyo rekodi zake zinaonyesha kipindi anacheza soka alikuwa beki, huku upande wa kufundisha akitumika zaidi kwenye timu za vijana za Ivory Coast, kuanzia ile ya vijana chini ya miaka 17 na wakubwa. Simba ambayo kwa sasa inafundishwa na Juma Mgunda akisaidiwa na Suleiman Matola ipo kwenye mpango wa kumleta kocha mwingine ambaye atakuwa kocha mkuu, huku Mgunda akiwa msaidizi wake kipindi ambacho Matola anakwenda kusomea ukocha wa ngazi ya juu. Taarifa kutoka nchini Ivory Coast zinadai kwamba Simba imewasiliana na Kamara kuona ni namna gani anakuja kufundisha timu hiyo akisaidiwa na kocha Juma Mgunda. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba Kamara ambaye mwaka 2019 alikuwa na kikosi cha Ivory Coast kilichoishia robo fainali ya michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Misri, pia aliwahi kutakiwa na klabu ya Yanga. Na nukuu, huyo ni kocha mzuri sana ambaye amewaibua wanasoka wengi kutoka Ivory Coast akiwemo Franck Kessie ambaye sasa anapiga Barcelona, Sangare Ibrahim PSV Eindhoven, Nicolas Grandpa OGC Nice ya Ufaransa. Namfahamu na ndiye ameniambia hizo habari kwamba kuna timu kutoka Tanzania zinamfuata kwa ajili ya kuhitaji huduma yake ikiwemo Simba, lakini pia Yanga alishawahi kufanya naye mazungumzo, alisema mtoa taarifa huyo ambaye naye ni kocha wa moja ya timu inayoshiriki ligi kuu nchini Ivory Coast. Wasifu wa Ibrahim Kamara. Ibrahim Kamara alizaliwa Mei 17, 1966 mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. Kwa sasa ana miaka 56. Alifundisha timu za vijana za Ivory Coast kuanzia 2017 hadi 2020, akianzia kama kocha msaidizi chini ya Herve Renard, Michel Dusenaya na Marc Wilmots. Kocha huyo maarufu kama Jose Mourinho Abidjan mwaka 2013 akiwa na kinoa kikosi cha Ivory Coast chini ya miaka 17 alishinda taji la vijana la AFCON umri chini ya miaka 17. Pia alifundisha vijana wa Ivory Coast chini ya miaka 20. Kabla ya kuwa kocha mkuu wa timu ya wakubwa ya Ivory Coast alianza kuwa msaidizi kwanza. Kamara alikabidhiwa kikosi cha wakubwa cha Ivory Coast na kukipeleka AFCON 2019, timu ikaisha robo finali ikiondolewa kwa mikwaju ya changamoto za penalti 4-3 dhidi ya Algeria waliokwenda kushinda taji la michuano hiyo iliyofanyika nchini Misri.